Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Media, lakini pia Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali. Basi huu ni wasaa mwingine tena, tupende tu utuazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tufahamishane kile ambacho tumekuandalia kwa wasaa huu, na moja kwa moja tunaambiwa GSM wasaini mkataba mwingine mpya Yanga. Mkataba gani huo? Twende sambamba. Ni kwamba Yanga kumenoga, hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya timu hiyo kuingia makubaliano mengine na mdhamini wake kampuni ya GSM ya kusaini mkataba mpya mwingine kwa ajili ya kutumia nembo ya klabu hiyo kutengeneza na kukuza vifaa mbalimbali. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa Talent Media. Bwana, ni kwamba GSM wameingia makubaliano hayo ikiwa ni siku chache tangu watangaze kurejea Yanga baada ya awali kuwapo taarifa za kujitoa kwenye sehemu ya udhamini wa klabu hiyo baada ya kutokea mtafaruku kati ya baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji ya timu hiyo na mdhamini huyo. Kampuni hiyo imeonekana kurejea kwa kasi Yanga baada ya kutangaza kufanya usajili wa mchezaji yeyote atakayependekezwa katika usajili wa msimu ujao kwa gharama yoyote. Lengo ni kuhakikisha wanaochukua ubingwa wa ligi kuu bara msimu ujao. Kwa mujibu wa mkurugenzi mwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said, mkataba huo unatarajiwa kuanza kufanya kazi mwaka 2021 baada ya kuweza kusainishana mkataba na viongozi wa klabu hiyo. Hersi alisema kuwa mkataba huo walioingia na wa kutengeneza bidhaa za klabu, I mean ni club merchandise. Bwana hatari. Ya, hivyo unaweza ukasema hivyo zitakazokuwa na chapa GSM lakini pia na chapa ya Yanga Sport Club zitakazouzwa na mashabiki wa timu hiyo. Utaipa fursa kampuni ya GSM kutumia chapa ya Yanga kutengeneza bidhaa nyingine tofauti na jezi. Engineer huyo alizitaja bidhaa hizo kuwa ni tracksuit, t-shirt, vikombe, saa, viatu, I mean raba na sandals, lakini pia bracelets na nyinginezo nyingi ambazo watatengeneza ambazo zitaanza kuuzwa mwaka 2021. Anasema hii ni moja ya njia ambayo itaongeza mapato kwenye klabu yetu ya Yanga kutokana na mauzo yatokanayo na bidhaa hizo zitakazokuwa zinazalishwa na kampuni ya GSM. Tunaamini hili ni njia sahihi ya Yanga kujiingizia kipato kama mnavyofanya, kama mnavyofahamu, kumradhi, kama mnavyofahamu kuendesha timu kubwa tena kama Yanga ni gharama, hivyo ni lazima vyanzo vya mapato viwe ni vingi. Anasema hivyo basi sisi GSM tumeona tuingie makubaliano mengine mazuri kwa manufaa ya klabu yetu pendwa ya Yanga kwa kusaini mkataba mwingine mnono wa kuuza bidhaa mbalimbali kama vile kofia, t-shirt, vikombe na vingine vingi vitakavyotumia ama watakavyotumia mashabiki wetu, na mkataba huo utaanza 2000 rasmi 2021, alisema Hersi. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alizungumzia hilo kwa kusema kama tulivyoahidi katika kipindi chetu cha kampeni wakati wa uchaguzi ni kuhakikisha Yanga tunaweka karibu na wanachama, na kingine kuongeza vyanzo vya kupata fedha ikiwemo kuongeza udhamini hivyo. Lakini pia hicho ndiyo tunachokifanya hivi sasa. Tayari tumefikia makubaliano mazuri na GSM kusaini mkataba mpya ambao tofauti na jezi wakitumia nembo ya klabu kutengeneza bidhaa nyingine basi kwenda kwa mashabiki. Ndivyo alivyomaliza Hersi Said.
Haya bwana, hii ni Talent Sport, Talent Media, Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Nikwambie tu asante kwa takriban dakika chache hizi, endelea kufuatilia Talent Online TV. Asante na.